Nimeenda Marekani, sijui nimeenda wapi, sijui nimeenda wapi. Sasa mimi si mtu wa reggae, mimi ni mtu ya kigosho. Sasa mnataka niende reggae ama niende nitafute mambo ya Kenya? Si nipange mambo ya Kenya? So mimi nataka niwaulize, mambo haya tumepanga vizuri. Mimi nataka niwaulize wabunge, mambo yanakuja sasa kwenu kule bunge, mtusaidie, kwa sababu katika budget yetu tumeweka pesa ya barabara za Kenya. Zile zote zilikwama, zile za Mau Mau zilikwama, zile zingine za Nakuru hapa zilikwama. Tumeweka saizi mpango ya vile tutazikwamua kutumia budget hii. Tumeweka pale pesa ya mambo ya stima. Kwa Nakuru hii iko bilioni 2 ya kuunganisha stima kwa nyumba 30,000 mpya hapa Nakuru County. Huyu Gikaria ameniambia ya kwamba anataka kilomita 3. Hiyo kilomita 3 nitakuongezea ikuwe kilomita 10. Na tayari nimepanga hiyo maneno. Huyu George Kariuki ambaye ni chairman wetu wa mambo ya mabarabara katika bunge atakueleza kwamba hiyo mpango tushaweka tayari. Wewe kazi yako ni kupanga wabunge wote wapitishe budget, mimi nikuje nianze kazi. Lakini ukienda kuzubaa kung'ethia hapo alafu budget ipotee, sasa usikuje kuniuliza. Ama namna gani? Gikaria, si utafanya hivyo? So, mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba pale Mai Mahiu nilituma my deputy hapa wakati tulikuwa na mazishi, kwa sababu nilikuwa na wageni marais karibu 20 walikuwa wametutembelea Kenya, na niliwaambia ya kwamba wale watu wote walipata matatizo pale, wakaathirika, wapendwa wao wakapoteza maisha, na mahali ya kuishi hawawezi kurudi pale kwa sababu inaweza kuteleza tena. Mimi nilikubali ya kwamba tutawatafutia ardhi ingine na tuwanunulie kama serikali na tuwajengee manyumba yao. I wanted to say it myself so that ijulikane that is the position of the government of Kenya. Saa hizi tunatafuta hiyo shamba. Mimi ninaamini kabla ya mwisho wa mwezi huu wa 6 shamba itakuwa imepatikana, and then we will see how to resettle the people who are affected by the landslide pale Naivasha. Kwa hivyo Jane, I have heard you loud and clear, na hiyo kazi nitaishughulikia, nitahakikisha kwamba hiyo kazi inasonga mbele. Ndugu zangu watu wa, oh, hii maneno imekuwa mzuri tena. Yep. Maana hii mvua ilikuwa inatisha sisi. So, lakini naambiwa ni mvua ya baraka inasema mambo. So mimi nataka nimalizie hapo na niwaeleze ya kwamba ikipatikana upungufu mahali, muitane, tutaitika na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Nawaomba sana mzidi na kuombea taifa letu la Kenya, mzidi na kutuombea sisi ambao ni viongozi. Najua hata kiongozi ni binadamu, so sisi hapana malaika, so mtuombee ndio tupangane vizuri na tupange nchi yetu vizuri. Mwisho kabisa, nataka niwaambie hawa vijana viongozi, naona wame karibu wanalalamika kwetu. I want to assure these young leaders ya kwamba ile nafasi mimi niko naye na deputy president na sisi wengine wote, hiyo nafasi Kazi yetu ya kwanza ni kuunganisha watu wa Kenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Na katika kuungana kule tuwe na uwiano. Kenya tutembee tukiwa pamoja. Kazi yetu ya pili ni kuunganisha mambo ya maendeleo, transformation ya nchi yetu ya Kenya. Kilimo, barabara, stima, watoto wetu wapate ajira, tuwe na nchi yenye iko na chakula, tuweze kupanga Kenya vile inaenda mbele. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi tutafanya na bidii. Nyinyi ndugu zetu viongozi, nawaomba, Waswahili wanasema heshima si utumwa. Sote tuheshimiane, tufanye kazi kwa pamoja. Wengi wenu mnajua mahali tulianza. Hawa viongozi wote hawa, kina Jane hapo, kina Martha, hawa watu wote tulikuwa pamoja. Hawa wote, kina KJ, all these people we were together. Mnajua tulianza vile tulianza na vile Mungu ametusaidia. Tumefika hapa sio kwa bidii, sio kwa kujua, ni kwa maombi. Mungu ndiye ametufikisha hapa. Jameni, tusije tukasahau vile tulifika hapa kwa maombi. Na tulikubaliana na nyinyi sote tukiwa pamoja ya kwamba tunataka kutembea pamoja. Na mimi niliwaahidi, and I intend to keep my promise. Mimi niliahidi hawa vijana, mimi nitawalea. We will mentor them so that they become better leaders tomorrow. Better than us even. We will be very proud that we mentored people who became better than us, because that is the surest way of having a greater nation tomorrow. So, musikuwe na wasiwasi. Naona mnapata wasiwasi kidogo. Musikuwe na wasiwasi. Unajua, hawa wanajua wakati tulikuwa tunapangana pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa, nikawaambia sasa nyinyi wabunge, kwa sababu tumepangana vizuri, mimi nataka mnitafutie, mnaona tutapangana namna gani, tuwe na deputy wa kunisaidia. Hawa wabunge wakaongea, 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 nikaona wananielekeza kwa vijana. Wakaniambia kijana fulani ni mzuri, kijana fulani ni wa bidii, kijana fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana, wacha mimi nipangane na huyu Riggy G. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Kwa sababu huyu Riggy G ni mtu ya rika yangu. So tunaweza kupangana na yeye, ndio tuweze kusongesha mambo mbele. Na niliwaambia hawa, hata kama nimesema sijakubaliana na nyinyi kwa wale vijana mlikuwa mnapendekeza, lakini hata nyinyi hatutawaacha, tutawamenta polepole. Ndio leo mimi nafurahi sana kwa hawa vijana. Niko na vijana wa bidii. Kwa hii kamati yetu ya bunge tuko na vijana wengi na wanafanya kazi mzuri. Muko na kijana anatoka Molo hapa, anaitwa Kimani Kuria. Yeye ndio chairman wa finance ya Republic of Kenya. Na huyo kijana anafanya kazi.